بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ndugu zangu katika imani, waluququ dainun wa wafaun, kugombana na wazazi wawili ni deni ambalo unalolikopesha na litakuja kulipwa. Unapokaa ukagombana na wazazi wako wawili, we mpumbavu, mpumbavu mwenyewe, we mjinga, mjinga mwenyewe, na mimi najuta kwa nini nimezaliwa kwenye nyumba hii. Wakati unagombana na wazazi wako wawili, ni deni ambalo unalikopesha, kuna watu watakuja kulilipa hilo. Fa idha tawallaita an walidaik, unapowafanyia mabaya wale wazazi wako wawili, unapokosa kuzifanya haki za wazazi wako wawili, yusallitu Allahu alayka min dhurriyyatik, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta mtihani, watakuja kukulipa watoto wako utakaowazaa. Wale watoto ambao unaowazaa, wale ambao watakuwa ni wajukuu wa baba yako na yule mama yako, ndio watakuja kulilipa ili deni kwako wewe. Dhukira anna akan kana yajurru abahu birijlihi ila shari, imetajwa ya kwamba hakika bwana mmoja ambaye alikuwa ni mtovu wa adabu na nidhamu kwa wazazi wake, alikuwa akimburuta na kumvuta baba yake mzazi kwa kutumia mguu wake. Yani ameshika mguu wa baba yake mzazi, anamburuta kwenye barabara, kila mmoja anaona anavyomburuta yule babake. Fa idha balagha bihi ila albabi, na pindi anapofika naye baba yake kwenye mlango wa nyumba yake, qala alabu hasbuk, baba anamwambia kijana wake, imetosha mwanangu, ulivyontesa vinatosha mwanangu, basi. Ma kuntu ajurru walidi illa ila hadha albabi, anamwambia mtoto wake ambaye ni mjukuu wa baba yake, nilikuwa simburuti baba yangu kwenye barabara isipokuwa nikifika kwenye huu mlango ndiyo safari ya kumwadhibu baba yangu imekomea hapo. Na kuonyesha ya kwamba watoto ndo wanakuja kulipa lile deni. Leo kakosea wazazi wake, watoto wake aliowazaa kawasomesha, kawahangaikia, wao watoto ndo wanakuja kulipa deni la babu yao. Sasa anamwambia kijana wake, imetosha, babu yako alikuwa nikimburuta mpaka kwenye huu mlango. Fayaqulu lahu waladuhu, anamwambia yule mtoto wake, hadha jazauk, baba yangu, haya ndiyo malipo yako. Wazaidu, na kile ninachokizidisha kwenye kukuadhibu, sadaqatun minni alaika, hiyo ni sadaka ambayo yatoka kwangu kwako wewe. Haya ndiyo mambo yanayofanyika. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Qurratul Ainaini fil Birri Alwalidain li Sheikh Muhammad Al-Munjid, utayapata hayo maneno. Leo usije ukaona baba anateswa na watoto wake, kiupande mwingine wa pili yafikirieni hayo, ukasema watoto wale hawana adabu, hawana heshima. Huenda baba yule ambaye kwamba anayeteswa na watoto wake aliwahi kuwatesa wazazi wake wawili. Ndiyo maana watoto kawasomesha, wana pesa, wana magari, wana majumba, lakini wazazi wake wanalala njaa ndani ya nyumba. Huenda alikuwa akiwafanyia hivyo wazazi wake wawili, na leo Allah amekuja kuwafanya watoto wake ndio fimbo anawaadhibu wazazi wale.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.